Kwa leo niko napata uvuvio fulani juu ya panda mlimani, nikafikiria kwamba bangelianja ifanya mu matome, tome 1, tome 2, tome 3, tome 4 kuendelea, donc inakuwa saison 1, saison 2, saison 3, saison 4 mpaka tutafika kakusa na kuendelea. Nikisema mwa ile saison tunakuwa na objectif. Exemple, kumkutano yenye tafanyika bateza intitulé kupanda mlimani, sur la montagne de l'Éternel Dieu se pourvoira. À la montagne de l'Éternel Dieu se pourvoira. Jina kwa thème kubwa mwa ile kongamano. À la montagne de l'Éternel Dieu se pourvoira. Saison ya kufata tutaweza ongea sur à la montagne de l'Éternel nous allons détruire les autels. Donc unaona inapanda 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 mpaka kufikia kuzaa matunda makubwa. Na tulisema hivi ndani ya programme tupande mlimani, haiko mawazo yetu, lakini ni mawazo ya Mungu. Wakati ambapo Mungu anakutanana na Musa kwenye mlima wake, anamwambia Musa, shuka Misri, nimesikia kilio ya taifa langu, utoshe taifa kule, ulilete kwenye mlima huu wangu, ili wapate kunitumikia mimi. Nikusema Israeli haingeliingia Kanana kabla hawajapita kwenye mlima wa Bwana. Na nyinyi kwa sasa muko mu periode yenye muko kwenye mlima wa Bwana, na katika ile periode muko na apprendre premièrement, ama tuko najifunza Mungu wa mlimani, tuko najifunza sheria za Mungu wa mlimani, na tunataka kanisa ifikie tuishi Mungu wa mlimani na desturi za Mungu wa mlimani. Sasa kabla hatujafikia pale, hayombe programme inaishi. Paske kwenye mlima hakuna wafungwa. Kwenye mlima kuko watu walio huru. Kwenye mlima ya des femmes et des hommes solution pour l'humanité. Kwenye mlima kuko watu ambao wameona Mungu na wana ushuhuda iliyo hai. Kwenye mlima kuna zile ambazo zinaitwa tai, ziko na kula damu na ziko na kula nyama, na wakisema na nyie mnataka enda, zinasemaka hivi, fasi ingine wapi kwenye tutaenda kwenye kuko maji ya uzima, ama nafasi ambapo kuna neno la nini la uzima. Mwache niwaambie, hii dunia mzima iko na besoin ya kukutanana na wake na wanaume ambao wangali naishi tabia za Mungu wa mlimani, benye bangali naishi sheria za Mungu wa mlimani. Les gens peuvent être déçus, lakini siku yenye batakutanana hata na mtu mumoya mwenye angali na zile tabia, batarudilia Mungu. Na ndiyo maana kanisa letu hili tungelikuwa le reste, mabaki. Donc katikati ya wengi sie tukue mabaki ya watu ambao wamejua Mungu wa mlimani, wamejua tabia zake na wameziishi. Unajua ni vitu vingine mtu anaweza jua Mungu wa mlimani lakini hatajua sheria za Mungu wa mlimani. Anaweza jua zile sheria lakini hataziishi. Na pale metna Biblia itasema ili taifa linaniheshimu kwa midomo lakini ndani ya moyo wakiwa mbali na mimi. Na ndiyo maana nyinyi hamtakuwa miongoni mwao. Kwa nini? Biblia inasema hivi, hatuko kati ya wale ambao wanajitoa kwa kupotea, lakini tuko miongoni mwa wale wanaoshikamana ili wapate wokovu wa nafsi zao. Na sasa tulisema hivi, kwenye mlima wa Bwana tutakamata mtu mmoja, baba yetu wa imani aitwaye Abrahamu, aliyepanda mlimani, na ni mara ya kwanza neno maabudu inaonekana mu Biblia. Abrahamu ilibidi atolee mwana wake wa pekee, na Mungu akamwambia Abrahamu, mimi Mungu habanitoleake fasi yote, kuna kwaka nafasi nimejiwekea jina. Utaacha nyumba yako, utaacha mke wako, utaacha vitu vyote na utapanda mlimani, ama utaenda nafasi ambapo mimi ndakuonesha nafasi utaniabudia. Na hapo sasa, kwa kupanda mlimani, Abrahamu alikuwa na vitu ambavyo leo ndio vyenye viko natuvutia. Katika vile vitu ni hivi, kulikuwa kisu, kuni na moto. Lakini mtaelewa hivi, Kwa kupanda mlimani hatuende na kondoo. Kondoo baba njo mwenyiko nayo, lakini sisi tutapanda na kisu, moto na kuni. Na tulisema hivi ya kama tutapanda mlimani, Genèse 22, ikiwa tutaacha kisu, moto, kuni, Mungu ataleta kondoo, lakini tutashindwa kuchinja kondoo. Mungu ataleta kondoo, lakini atatuuliza moto iko wapi? Mungu ataleta kondoo, lakini kuni ziko wapi? Na sasa tutakapopanda na hivi vitu huko mlimani, batatufundisha, na ni mhubiri atakayekuja nyuma yangu jinsi ya kujenga madhabahu juu ya mlima. Unaona, ni somo kubwa, jinsi ya kujenga madhabahu wapi? Mlimani. Unaweza panda, umeenda na kisu, umeenda na moto, umeenda na kuni, lakini kondoo ikichinjwa, uwe umejenga kwanza nini? Madhabahu. Okay. Itakuja nyuma yangu jinsi ya kujenga madhabahu wapi? Mlimani. Sasa vifaa hivi vitatu ndivyo ambavyo tuko naongea juu yake. Sikia mpendwa, kama unaweza kosa kuelewa vingine vyote, lakini mambo haya matatu kameme uibloke jinsi unajua mikono yangu iko kwa vidole tano. Utabloke mambo haya. Ya kwanza, habaendake mlimani na watumishi na manyama. Kisha mwendo ya siku tatu ilibidi Abrahamu ajitenganishe na manyama na jitenganishe na nyama. Watu ama watumishi na nyama. Biblia inasema hivi, kuna watu roho, kuna watu kimwili na kuna watu nyama. Hawa wanaweza kukushindikiza, lakini usiruhusu waingie na wewe kwenye kilindini ya maabudu. Jambo la pili, kitu ambacho tutaenda nakyo huko juu, inabidi uwe umefanya safari ya siku tatu. Na ndani ya safari ya siku tatu sitaviongea yako, lakini ukuwe mtu mwenye unajua kuinua macho. Biblia inasema kisha siku tatu Abrahamu akafanya nini? Akainua macho. Katika kuinua macho leo ni safari ya imani. Kuinua macho ni kudépendre totalement na mbinguni. Mwache nimwambie, kuna watu ambao paka leo wangali na lazima ya kudépendre nabo peke. Lakini ndakwambia hivi, kudépendre na mbinguni franchement ni clé ya réussite kudunia. Kuko mama moya alitaka kamata deni ya $1250. Hana capital, lakini anasema atakamata deni ya uze moto. Lakini kitu kilichomwokoa, akakumbuka kuambia Mungu hivi, mbele nikamate deni ndanja fanya jeûne ya 7 jours na nina kulaka tu magharibi, tena magharibi nisishibe. Kama Mungu taruhusiaka nibebe zile pesa zikuwe disponible. Anasema hivi, siku yenye alitaka ndabeba zile pesa msosa, banazitia kumeza, roho inakosa salama. Akabambia mzipatie mwingine. Banamwambia sulitomba makuta, anabambia mzipatie mwingine. Mwili yangu ninasikia niko mgonjwa. Mungu anamkataza kukamata nini? Deni. Alikuwa mumsosa de na kule nako nasomba makuta. Akasema Mungu, kama haiko mapenzi yako uruhusu zisienee. Banafika hazienei. Akakomprendre ke Mungu amefanya nini? Ameka. Unaona ke Mungu anaweza kushindikiza kote kwenye unahitaji. Wapendwa, kudépendre na Mungu ni kitu kia maana. Unaweza kuko nikala pale, Mungu akikwambia shimama, toka uende. Shimama, toka uende. Anajua kusudi. Na ndiyo maana Biblia inasema bakibambia mwende uliza wafu, mtasema hivi, tuko na Mungu mwenye naomba tunafanya nini? Tunauliza. Ni kusema nasemaka, ni kusema nasikiaka. Na wengi wameshindwa sababu wametembea na Mungu akimpea mipaka.
Lakini mimi ningelitaka tusikue katikati ya wale. Tuinue macho na tupande wapi? Tupande mlimani. Kwenye mlima tutapanda na mambo itatu, lakini kondoo iko kule juu. Na kweli niwaambie hivi, hakuna mwenye atafikaka kule yulu na kajenga madhabahu kondoo ikose kukufa kwa nafasi yako. Sherti kondolo itakufaka kwa nafasi yako. Na konyata kuokoaka ni konyuta shughuli zako, nasema isingelikuwa Mungu historia yangu ingelikuwa imepotea. Utasema hivi, isingelikuwa Mungu historia yangu ingelifanya nini? Ingelipotea. Na ninafurahiaka Mungu anasema hivi, ukiniheshimisha kudunia, Yesu ndio vile anasema, ndakuheshimisha mbele za Mungu. Sikia, sasa kwa njia mbinguni joko nyona njapata heshima, kudunia inaweza kuwa namna gani? Wapendwa, kabla nianje somo hii, ndakuambia hivi, confiance yako useme sawa Esaïe 63. Confiance yako kabla tupande tuanjenda mlimani. Nilisoma kitabu moya hivi, Psalm, na kiliniingia nikajiuliza, Bwana, hii ni kutaka sema nini? Quelque part mtu wa Mungu anasema hivi, anasema Bwana, anasema hivi, anasema Bwana, ulinijua kabla Abrahamu anijue. Biblia inasema hivi, kabla Abrahamu, ndaitoa, kabla Abrahamu hanijue, wewe Mungu ulinijua. Ule ni Esai jo mwenye iko naomba. Anasema ulitujua kabla baba yetu Abrahamu hajafanya nini? Hajatujua. Meme Israeli ye peke hatumetrize. Lakini tangu misingi ya dunia weye Mungu ulitiwa baba yetu na ulitiwa mkombozi wetu kabla misingi ya dunia kuwekwa. Tunaweza soma. Esaïe 63 verset 16 jusqu'à 19. Hii ikwe confiance yangu mie na weye kusie venye tunataka panda mlimani. Ikwe confiance yangu mie na weye. Esaïe njo mwenye kona tubu zambi ya taifa, lakini anasemea taifa yote vyenye taifa ingelisema. Kwa Kiswahili anaweza tusomea, juu yangu ni Biblia ya Kifaransa. Maana Bwana ni baba yetu, hata Abrahamu mwenyewe hatujui, na Yakobo pia hatukiri katika kinywa chake. Wewe Bwana ni baba yetu, mkombozi wetu toka milele na jina lako. E Bwana, kwa nini umetukosesha njia zako? Ninaweza furahia wa Français atukamatie 17. Kiswahili vraiment kasenyi nataka poteza utamu ya venye tunahitaji. Verset 16 nasema, c'est toi cependant qui es notre père, ce n'est pas Abraham. Ah. Ce n'est pas Abraham qui nous a connus. Haiko Abraham ndiye aliyetujua. Ce n'est pas Israël qui nous distingue. Qui de l'éternité t'appelle notre rédempteur. Ile ndio yenye nahitaji. Donc français aina kwa senye na koleza. Nasikia senye nasema c'est toi cependant qui es notre père, ce n'est pas Abraham.
17 inasema mu Kifaransa.
16.
16. Tu es cependant notre Père,
Ni wewe kwa kweli ndiye baba yetu,
Car Abraham ne nous connaît pas.
Kwa maana Abrahamu hatujui.
Et Israël ignore qui
Israel njo Yakobo. Israel, il ignore de quoi nous sommes.
Il ignore qui nous sommes.
Donc na Jacob mwenye kumupitia njo tulianjiaka hatumaîtriser. Hajue tabia zetu, hajue gisi tuko, hajue na hesabu yetu kwa leo. Endelea.
C'est toi, Éternel, qui est notre Père.
Ni wewe wa milele ndiye baba yetu. Nikusema wewe wa milele ulikuwa baba yetu mbele ya Abrahamu kuitwa baba yetu, mbele ya Isake kuitwa baba yetu, mbele ya Yakobo kuitwa baba yetu.
Qui dès l'éternité
Qui, ile njo yenye natafuta. Qui dès l'éternité tu as été appelé notre sauveur.
Yes.
Ni kusema kabla misingi ya dunia haiyakuwa, Mungu alitiwa baba yako. Kabla Abrahamu hajaitiwa, Mungu alikujua. Sasa mwa ile éternité alitiwaka votre sauveur. Or dans le mot sauver, donc muneno wokovu inatoka mutamko sozo kwa kutaka sema victoire, salut, guérison, délivrance, bénédiction, prospérité, yote iko mwa ile neno salut. Donc unapongea juu ya tamko wokovu ni kutaka sema hivi: uponyaji, ufungulifu, kuinuliwa, baraka, kushitawi na utukufu. Ni kusema hivi vyote ulivipewa tangu umilele. Sikia, kuna mtu ananisikia?
Ndio.
Sasa ikiwa unaweza kuwa na ile esperance ya kwamba mimi Mungu aliitwa mkombozi, ni kusema hata Yesu na haya panda kumsalaba, déjà wokovu ulikuwa kanolisa ipewa. Oh, Yesu.
Amen.
Juu Biblia inasema de l'éternité aliitwa mkombozi wako, na ndiyo maana Mungu alivalaka mwili kukuya timiliza kenye alikuwaka na kuonesha muumilele.
Ndio.
Na sasa ndauliza hivi, ikiwa Mungu alitobolewa, kitu gani kinaweza shindikana ndani ya vidonda vyake? Biblia inasema ce jour-là Israel itawekaka ama itarudiliaka Mungu mwenye balitobolaka. Mungu mwenye bali, Mungu njo balitobolaka. Haleluya. Donc mie na wewe tutaweza kiri na kusema hivi de l'éternité. Sasa ndabambia hivi, mwa ile umilele kulikuwaka programme ya Mungu juu yetu, na parmi zile programme njo vyenye leo moto, kuni, kisu zilikuwaka mu programme ya umilele ya Mungu. Juu wakati yenye tunaongea juu ya moto, tunaongea juu ya Roho Mtakatifu. Dès que unaanjia kitabu cha Mwanzo kinakwambia na roho ya Bwana ilikuwa nazunguka kwenye kilindini, lakini ilikosa nafasi ya kufanya nini? Ya kutua. Kama inakosa nafasi ya kutua, ni kusema inaomba Mungu aipee nafasi ya kutua, na nafasi ya kutua inabidi maji iache udongo, kwa maana itatua kwenye udongo. Haleluya.
Amen.
Nikienda vile na ni sawa.
Mafumbo, mafumbo.
Inakuwa mafumbo.
Ndio.
Kwa sina kwa wazi. Tufanye hivi. Katika umilele hii mambo ambayo tuko naongea juu yake ilikuwa ndani ya programme ya mwenye alitiwaka ukombozi wetu. Na ndani ya ukombozi wetu alijua ya kwamba kuna kitu ambacho kinatushindikiza, ni roho. Na Biblia inasema katika Mwanzo roho ilitembea juu ya maji ikakosa nafasi ya kufanya nini? Ya kutua. Sasa komi imekosa nafasi ya kutua, inabidi Mungu aipatie nafasi kufanya nini? Ya kutua. Sasa atafanya nini? Inomba na séparer la terre Avec des eaux. Asépare, atenganishe maji pamoja na nini? Na udongo. Hii maji, Biblia inasema hivi, maji yenyewe uliona ni kabila, ni mataifa, ni lugha na rangi zote. Pale ninaenda mu Apocalypse. Sasa senye tunaenda kudongo, Biblia inasema enyi udongo sikieni neno la Mungu. Eske udongo inaweza sikia neno la Mungu? Ama udongo ni watu? Sasa hii udongo itapokea roho ambayo, kwa nini itapokea roho? Sababu imetenganishwa na kabila na lugha na rangi na mataifa, lakini kwenye imewekwa pembeni, ayo imepewa masikio ya kusikia sauti. Oro kusudi sikie sauti ni roho ya Mungu ndio inatupea sauti ya kusikia Mungu.
Ndio.
Tena eske pale inaweza kwa fumbo?
Pale ni wazi.
Pale inakuwa sasa wazi.
Ndio.
Na sasa ile terre inaomba ipokee masikio, inasikia neno. Or Biblia inasema hivi, wakati yenye tunasoma Jean chapitre 16, ndio maana nimesema ile terre inabidi kwanza iwe imerecevoir esprit kusudi iweze kusikia relema. Jean 16 7 à 8. Nikusema udongo ikitenganishwa na maji. Acha nikwambie hivi, gisi we yuko pale, hauko tena melange na mai. Ulisaka kuwa mise à part. Umewekwa pembeni. Na pale pembeni umepewa masikio. Na ile ambayo inaweza sababisha usikie ni Roho Mtakatifu. Kwa maana Mungu akisema, mwache niwaambie hivi, Mungu akisema na kwa Isa, kama hatuna roho na tunakimbia. Un jour Mungu alisemaka, mulisikiaka Israeli iliresistaka. Senye Mungu alisemaka, taifa kaseme se Musa, ambia ule Mungu wako akwe nasema na wewe, si hatutaweza kusupporter sauti yake. Aseme na wewe kisha na ukie sema na si. Na ndiyo maana nawaambia hivi, leo Mungu akisema, roho inaipokea, inatupea nayo na imekuwa rahisi. Alléluia. Parce que entre Mungu na peuple inaomba kuna kwa mediateur. Mwenye yeye anaweza supporter sauti ya Mungu. Jean chapitre 16 verset 7 à 8.
Yohane 16 7 na 8. Pima kunitengenezea kule lasi mikrofoni iko chini sana. Lakini mimi ninawaambia ninyi kweli.
Lakini mimi ninawaambia nyinyi kweli,
Ni kwa faida yenu niondoke.
Na ni kwa faida yenu niondoke.
Kwa sababu kama siondoki,
Kwa sababu kama siondoke,
msaidizi hatakuja kwenu.
Msaidizi hatakuja kwenu.
Lakini kama nikikwenda,
Lakini kama nikikwenda, Nitamutuma kwenu.
nitamutuma kwenu. Na wakati anapokuja,
Na wakati anapokuja,
atahakikishia dunia maneno ya dhambi,
atahakikishia dunia maneno ya nini?
Ya dhambi.
Ni kusema kama yule haiko, dunia haiwezi itika ke zambi iko. Mnanisikia?
Ndio.
Mwache kwanza, mnajua kwa nini dunia haiwezi itika ke zambi iko? Nena zaliwa mara muna nita mwenye zambi. Ndakwambia nilifanya nini?
Kabisa.
Umenionako nini?
Kabisa.
Unanishtaki yako nini?
Si aiba, si asema bongo.
Lakini nakwambia wewe ni mwenye zambi. Inaomba kukwe mwenye atakufundisha autrement.
Ndio.
Juu normalement zambi haiko busharati. Est-ce que mnajua ke mu Biblia muko wenye banaitaka le péché doctrinal et le péché moral?
Yes. Yes.
Le péché doctrinal et le péché moral. Péché doctrinal ni zambi yenye haionekane kumacho ya wanadamu, lakini Mungu pekee ndiye anayeona gisi uko katika zambi. Kwa mfano, nikikamata sadaka ninaitoa, lakini ninavunjika. Nani mwenye ataona gisi nimetoa sadaka kuvunjika? Wakati yenye Biblia inasema Anayejua kutenda mema pasipo kuitenda, kwake huyu ni zambi. Nilikosea nani? Ninajua kutenda mema lakini siitende. Eske mumacho ya watu kuko mwenye anajua ke nilitenda zambi? Ninajua kutenda mema lakini nifanya nini? Si. Eske unajua ke kutokuhubiri mtu pembeni yako ni zambi? Lakini eske kuko mwenye ameona gisi ulisatenda zambi? Na wewe utaniambia eske kweli ni zambi? Munisomea Proverbe 10:5. Inasema hivi: un fils qui dort le jour de la moisson ni mtoto mwenye analeta aibu. Proverbe 10:5.
Mezali 10 shairi la 5. Tunasoma Mezali 10 shairi la 5 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema hivi: mwenye kukusanya kwa wakati wa hari ni mwana mwenye hekima,
Mwenye kukusanya kwa wakati wa hari ni mwana mwenye hekima,
lakini yeye anayelala kwa wakati wa mavuno ni mwana anayepatisha haya.
lakini mwana anayelala wakati wa mavuno anapatiza aibu. Or Biblia inasema muinue macho na muone shamba imekuwa nini? Imekuwa tayari. Wafanya kazi waingie na wavune. Sasa wewe unalala, unapatiza nini? Unapatiza haya.
Baba haya.
Eske kuko mtu mwenye anaona gisi unapatiza haya? Eske na ulikuwa unajua gisi unapatizaka haya? Maintenant sitaingia katika haya yote, ila ninataka niwaambie hivi, hii udongo ambayo iko pembeni, masikio yayo ni Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana inasema atakaposhuka ataconvaincre le monde, ataconvaincre dunia. Role yake ya kwanza sur le péché. Na nimekuambia hivi, sans le Saint-Esprit ukienda prêcher watu patakuuliza umetona ko nini?
Nini? Na kweli
Siko mzinifu, siibake, sisharatekake, silewake, lakini unaniambia niko mwenye zambi.
zambi
Inomba kukwe na mwenye anaongeaka na zamiri.
ndiyo
Na mwenye anaongeaka na zamiri ni roho ya Mungu.
kabisa.
Unaona mie ninaweza ongea na wewe, lakini siwezi weza kuongea na zamiri yako.
Hapana.
Sababu mnaona Yesu aliongeaka na zamiri ya watu wenye walizungurukaka mwanamke. Ndio maana akasema hivi, akaandika chini, haseme, anaandika chini, akarudia ku udongo yenyiko na masikio, akaongea na ile masikio, akaiambia hivi: mumefanya bie kukuya, mumefanya bie kukamata majiwe, asiye na zambi awe wa kwanza kutupa jiwe.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi, nani aliongea na aba watu? Ni origine yao, sababu ilikuwa deja udongo yenyiko na masikio. Il y a l'esprit qui convainc sur le péché, ikawa convaincre. Biblia inasema kuanja kumukubwa paka kumudogo, bote bakafanya nini? Baliondoka. Kwa nini? Sababu Roho amebaconvaincre sur le péché.
Ndio.
Mena kitu kia pili kenye Roho itafanya. Endelea.
Anasema na wakati anapokuja atahakikisha dunia maneno ya dhambi na maneno ya haki.
Jambo la pili, atabahakikishia maneno ya nini? Ya haki. Acha nikwambie, bila Roho Mtakatifu nikikwita mo mtakatifu pale unataniuliza nilikuwa namna gani? Kwa maana utakatifu tunaipewa kwa neema. Ninakumbuka mchungaji alikuwa iko nafundisha kanisani kwetu, akatuambia kuna mtu anamwambia leo unapokea Yesu Kristo na umeitwa mtakatifu. Ase kweli? Wakaomba, Bwana Yesu, ninakupea maisha yangu. Kumwisha akamuuliza yote njoo ile. Juu ya nini? Alikuwa anawaza atatetemeka, wala aliwaza ataruka kidogo, wala aliwaza kuna kitu kitapitika. Kumbe justification ni conviction. Mena kusudi ufikie conviction, ça le Saint-Esprit yenye ayo ndio itasema muweye ke Abba Père, weye ni mwana wa Mungu. Iko vigumu ujite mwana wa Mungu.
Ndio.
Ndio maana utaona makanisa mengine mhubiri anasema watakaookoka, anashimama tena anaokoka. Année prochaine anashimama tena anaokoka. Année ya kufata anashimama tena anaokoka. Shida ni nini? Hajapewa anayemhakikishia ya kwamba umehesabiwa haki.
Ndio.
Nisikia hapo?
Ndio.
Nikisema roho inakopere na mwanadamu unapokuwa ungali mwenye zambi, inakuonesha zambi ni nini, na tena inakuonesha koma unaweza kuwa justifié. Jambo la mwisho inasema nini?
Anasema na maneno ya hukumu.
Kisha na kumwisho inakuambia hakuna kukoyola mumoto. Donc ukisikia mtu anakuambia seme eske sie bapata hivi Mungu ataruhusiaka tuangamie, ni probleme ya wa kubafundisha juu ya jugement. Franchement, hukumu ikikaa ndani ya moyo na kuelewa ke hukumu iko, hakuna mwenye atabakia mzambi. Sasa ba mingi balisaka pima kubasaidia. Ninakumbuka batu ba marevevu banasemaka hivi, ase kutakwa ka seconde chance. Gisi kumasomo kuna kwa kenye banaitaka munini rattrapage. Tena Mungu ataratrapaka batu. Mujijima muko hivi. Kuna tumaini moja tu kwa kila aliye hai. Maisha ni moja na kufa ni nini? Imemwandaliwa. Na mwisho nini? Hukumu. Acha nikwambie, na sie gisi tuko hapa na Roho Mtakatifu inakuwa kanatuambia jugement de Dieu ko vrai. Kisha tena inatuambia hivi, senye mtikalaka kukiti kia hukumu, damu ya Yesu inasema vema kuliko damu ya Abeli. Kwa maana normalement ku jugement de Dieu sie bote tutapitaka. Menye tachaka tuna triomphe ni juu tutakuyaka na tuko ndani ya mutu. Kama mnasikia vizuri. Donc yenye tachaka tuna triomphe ni juu tutakuyaka na tuko ndani ya mutu. Unajua yenye liachaka watu banapata probleme na bibi ya Moizi. Balisemaka kweli ke Musa haweze oa mpagani, hana Mungu mmoja na sisi. Lakini balisawaka ke à travers dote Sefora na Moize basaka kuwa mtu mumoya. Mungu wa Musa asa kuwa Mungu wa Sefora. Normalement na si hatuna droit ya kukaribia baba, mais à travers dot donnée sur la croix hatuko tena wawili, tusaka kuwa mwili moja. Na ndiyo maana ningelisoma andiko moja yenye nasomewaka mu mariage. Banasema kwa ajili ya hiyo mume ataacha baba na mama yake. Natambatana na nani? Mulisaka sikia kwenye banasema sena mke ataacha baba na mama. Na mu jeunesse, na mu témoignage, mwanamke haachake baba, haachake mama. Ni kusema mwanamke hana baba na hana mama. Lakini Bwana njo mwenye kona baba na njo kona mama. Ule Bwana ni Yesu Kristo, haiko mimi. Yesu njo mwenye aliachaka baba mbinguni, akaacha mama ni Israeli, akaambatana na sie mataifa. Na sasa kwa ajili ya hiyo tutakapoingia mbele ya kiti cha hukumu tutakuyaka na Bwanetu. Or senye tunakuya na Bwanetu, Biblia inasema Bwanetu njo atahukumu dunia mzima. Ni kusema tutamsaidia kuhukumu. Ndio maana sasa wapendwa, tunahakikishwa juu ya hukumu, lakini hatuogope hukumu, sababu mhukumu ni Bwana wetu. Dans la maison de Dieu tout s'écrie.
Gloire.
Nilikia na upendo na nilikia na furaha
kabisa.
Me wakati nchini tatuzuiza. Sasa mtaelewa hivi ya kwamba roho ya Bwana ni kitu ambacho kiko katika umilele. Hakuna wokovu bila roho ya Mungu. Hakuna utimilifu bila roho ya Mungu.
Roho ya Mungu ni yote kwetu. Sasa kama habatufunze juu ya Roho Mtakatifu, ile inakuwa kitu kingine, na tutasema hiki kinakuwa kitu kingine. Metena tulisema hivi kuhusu roho yenye tuko najifunza juu yake, inabidi kusudi tuipokee, tuwe sote pamoja. Jambo la pili, tuwe sote katika chumba cha juu. Na hapo katika chumba cha juu, mwache niwaambie hivi, leo yenye naacha roho hafanye kazi, watu habiko tena mchumba cha juu, biko njo mcha chini. Or benye biko mcha chini bakisikia yulu fujo banasemaka bayulu bamelewa. Jo nasikia kama kanisa la mehahamuko. Juu ya nini? Kuna bachini na kuko bayulu. Bachini banakia kangalia fujo ni ya nini, lakini bayulu banajua fujo ni ya nini, ni ya utimilifu wa kitabu cha Yoeli. Jambo la pili, il faut rester ensemble. Lakini leo tuko njo mu division. Or iliomba tubaki pamoja. Unajua Yesu hajue kwamba kuna wa Apolo, wa Kefa na wa Kristof na wa Inite, anajua hivi wote nimewanunua kwa damu yangu na nimewafanya wawe ukoo ya makuhani. Kanisa, mwache niwaambie hivi, mimi nitasema hivi, kanisa bila Pentecost, kanisa bila Roho Mtakatifu, na wewe peke yako kisiko pale bila Roho Mtakatifu, sijue kama yenye tu kwa mtaviwezaka. Maintenant tulishia kusema hivi ili niende haraka nikamate yale ambao niko ndani ya nisema hivi. Roho mumeona anaposhuka anachokifanya. Sasa Roho ndani mwetu tunafaidika mambo mawili haraka. Jambo la kwanza, tunafaidika kwenye banaita tunda la Roho Mtakatifu. Biblia inasema matunda ya mwili ni haya, hayo banaita mingi, lakini tunda la Roho Mtakatifu ni nini? Upendo. Kisha muupendo ni tu, Roho Mtakatifu hana matunda tisa. Roho Mtakatifu iko na tunda moya meye nyikwa munjo himbegu mbegu. Roho Mtakatifu, mnanisikia bien? Iko na tunda moya, lile litunda jinayo upendo, na ile upendo ni Yesu Kristo. Kisha ule Yesu ndani mwetu anaanja salama, amani, upole, uvumilivu na kuendelea. Ile ni sehemu ya kwanza ya kila ambaye amepokea nani? Amepokea Roho Mtakatifu. Jambo la pili, kila ambaye amempokea Roho Mtakatifu directement ama automatiquement anapokea inayoitwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Anatusomea Actes des Apôtres chapitre 2. Biblia inasema repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé. Maintenant vous allez recevoir les dons de l'Esprit. Najua akose sie wote tuko deja pale. Tubuni na mkabatizwa, kisha na mkapokea zawadi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Sasa mniambie hapa, habakwanja hivi. Sikilizeni, pokeeni Roho, pokeeni zawadi ya Roho Mtakatifu na kisha tubuni. Ya kwanza benye bataipokea, unisikie, benye bataipokea batakuwa bamesema hivi, homme frère, tufanye nini? Bana bakoseye, repentez-vous, soyez baptisés et recevez les dons de l'Esprit. Habatanja kudon mena repentance mena Munisomee lile andiko.
Matendo ya Mitume 2:37 38. Wakati waliposikia maneno haya,
Waliposikia maneno haya
wakachomwa katika mioyo yao.
wakachomwa pale esprit inaanja fanya nini?
Kazi.
Inaanja baconvaincre sur le péché. Si pale ngali na kopere nabo. Bakasema bamechomwa na mioyo, bamesikia le pardon du péché, banauliza bandugu wetu tufanye nini?
Conseil.
Wakawaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
Tufanye nini?
Petro akawaambia,
Petro akawaambia,
tubuni mukabatizwe kila mmoja wenu.
jambo la kwanza, Kila mtu ambaye anahitaji apokee zawadi ya Roho Mtakatifu. Un.
Ni kutubu.
Un.
Kutubu.
Or mbele ya kutubu kuko étape. Être touché. Njo kitu cha kwanza. Premièrement, il faut être touché. Or, pour être touché, il faut attendre. Est-ce que mko nanisikia?
Ndiyo.
Nina njia hivi. Il faut repentance. Or, avant repentance, inomba kunanja kuwa kuguswa. Na kuguswa hii ama mashtaki hii inatokana na prédication. Inabidi pawe aliyetumwa ama pawe aliyehubiri na kisha uguswe, unakuwa nenye banaita remords, mashtaki. Après mashtaki, la repentance. Tusome neno la Bwana. Nisi mnaona nje inaleta magumu. Unaenda kutanisha mwenye haya chomwaka, haya pitia katoba, iko na tabiri. Niko naona unataka njaita moro mtakafushi. Donc roho inataka leta fujo na environnement. Soma neno la Bwana, mtu wa Mungu.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia,
tubuni mukabatizwe.
Tubuni. Or tunasema hivi, mbele ya toba balianjaka uliza hivi, oh mes frères, tufanye nini? Na ile ulizo ilitokana na kuumizwa kwa moyo. Ilitokana kuumizwa kwa moyo. Kwa nini? Bali bafundisha ahadi za Mungu, bali bafundisha njia za Mungu, bakakuta habiko mwazo. Mena bakasema tufanye nini? Tumeumwa ndani ya moyo. Bakabambia usiishie pale kuregret, lakini usiye kunini, uende vers la repentance. Repentance, c'est tourner. Maintenant, après la repentance, il faut être baptisé. Après le baptême, maintenant vous recevrez. Endelesha.
Anasema tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mupate ondoleo la zambi zenu, nanyi mutapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Après kupata ondoleo la zambi, kisha mutapokea na zawadi ya nini?
Ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu. Donc il faut être convaincu du pardon du péché. Alléluia.
Amen.
Kama kuna kwa mwenyiko naulizo tu unanyangula kidole, simona na mimi niko tayari kujibia. Unanyangula tu kidole najibia. Mena hizi étape zenye nimetia pale ni ma préalable kukanisa yenye kona besoin de la puissance du Saint-Esprit. Alléluia.
Amen.
Maintenant, kwa nini baliita modon? Donc Saint-Esprit inakiaka na don. Don. Pourquoi Saint-Esprit kupatie don? Tulisema hivi. Le don iko na objectif, mtu wa Mungu. Lengo ya kwanza ni hii. Wakati yenyewe tulijifunza juu ya zawadi, Biblia ilisema hivi. Inasema mu Proverbe chapitre 18 15 à 16. Wanatusomea Proverbe 18 15 à 16. Dès que Saint-Esprit anakuja, anaona kuna kitu kenye nomba kupe, ni yenye banaita zawadi. Hii neno zawadi usikakamate moka kitu kadogo. Zawadi ni kitu kubwa. Kama Mungu anataka badilisha maisha yako yote, anakupatia ka zawadi. Donc, kama Mungu anataka nibadilisha hapa, atanipa zawadi. Mnaona sagisi hapa, mimi mtasema niko na zawadi, niko mhubiri. Si vile? Sasa mnajua ke hii ayo peke kuhubiri njo chanjo yenye Mungu aliona kitabadilisha maisha. Kwa nini? Nasema tu vitu vitatu na ninapita. Ya kwanza, Biblia inasema hautazuiza ng'ombe wakati kona kula ngano. Haikusemaka ng'ombe yende panda ngano, lakini ng'ombe yende kula ngano. Donge mie niko ng'ombe yenye napasha kula ngano yenye Mungu njo alipandaka.
Paulo anasema, mnawaza Mungu alikuwa anaongea juu ya mangombe za veteri? Anasema hana ya kufanya na mangombe za mufere. Alikuwa kana parler kwa serviteur yake. Anaongeza anasema hivi, eske musaka ona askari anaenda jarole kujeshi kisha anaenda na kapitale yake porque anakuwa anatosha franga yake kujifinancer ile na batabaita mu bazalendo na senye banabaita mu bazalendo ni kusema fasi yote ni kutia hekamba kwa mabarabara. Juu ya nini? Banatafuta cha kukula. Lakini mwenyiko enrôlé par le gouvernement normalement hana droit ya kutia kakamba. Juu ya nini? Chakula ni ya gouvernement, silaha ni ya gouvernement, vazi ni ya gouvernement, dawa ni ya gouvernement, na watoto wake batasomeaka kupesa gouvernement.
Njo vile.
Oro hapa niko engagé mu armée ya Mungu. Habakuombaka se nikie na kapitale. Inomba mie niitike engagement. Bibi yangu atavalia hapa, atakulia hapa, ndakulia hapa, ndalala hapa. Hata wewe ukatale, Mungu atatuma kunguru inaleta.
Kabisa.
Kwa nini? Niko mu armement celeste.
Kabisa.
Nikusema Mungu aliponiona akasema, wewe utakuwa mhubiri, ndio itabadilisha maisha yako. Na wote wanaoambatana nami Mungu atabadilisha maisha yao. Kwa nini?
Kabisa.
Siweze itwa pasteur na hakuna makondoo. Siweze itiwa evangelist na hakuna benye nta evangelizaka. Siweze itwa docteur na hakuna benye nta asenyaka. Siweze itwa prophète na hakuna benye nta prophetizeraka. Na bale benye ntakambe njo banabeba maisha yangu yote. Sasa na wewe neno zawadi ikamate kwa msingi. Ndiyo maana mkiona Biblia inasema watoto ni zawadi. Kutoka wapi?
Kwa Bwana.
Nikisema kama watoto ni zawadi, mtusomee neno la Bwana. Neno zawadi ni la msingi na la maana. Kwa nini wanaita zawadi ya roho? Tunasoma Biblia. Karibu.
Anasema
Proverbe 18, 15, 16.
halafu njia za maji zilionekana na misingi ya dunia ilifunuliwa.
18, 15.
18 15 ni pale.
Okay.
Kama sijui kama frasema niko sawa sawa.
Ndiyo.
Halafu njia za maji zilionekana.
Mwa hii Kiswahili linasema nini? Okay. Moyo ya mwenye akili napata maarifa.
Ni proverbe.
Njoo nyenye niko nataka. Na proverbe, endelea. Asante. Sikia. Zawadi ya mtu inampatia nini?
Nafasi.
Haishie pale. Zawadi inafanyaka vitu viwili mu maisha ya mwanadamu. Kitu cha kwanza, mu français ndio nasema bien, kwa français ndio aisome. Inasema ina élargiraka. Vile ndio français inasema. Maintenant ina kuimpose au milieu des grands. Donc mkiswahili inasema zawadi ya mtu inafanya nini? Inakupa nafasi. Donc est-ce que na ulikuwa huna nafasi? Soma na ile. Ahe, ile njo tafsiri njema. Zawadi ufungulia mtu nini? Donc milango inaweza kuwa inafungwa, lakini zawadi itafanya nini? Itafungua ile milango. Aha. Una mlango gani ambayo inafungwa mbele zako? Ninakuombea zawadi ya Mungu ifungue milango mbele zako. Endelesha somo. Pale bwanjoki ajabu. Huweza kumfikisha mtu mbele ya banani?
Ya wakubwa.
Mbele. Donc haukukuwa na stahili kufika mbele ya wakubwa. Lakini Mungu anaangalia nini nifanye ndani ya huyu mzarauliwa. Anakupatia zawadi. Mena kitu cha kwanza, zawadi inafungua mlango mbele zako. Na kweli badi mu Biblia benye balitumikishaka zawadi, benye balizijuaka gisi biko na zawadi bakazitumia. Mwache niwaoneshe mumoya gisi zawadi iko nafungula milango. Mtu mmoja iko mu prison, prisonnier na watu wengine, lakini alui alikuwa na esprit de discernement des esprits.
Iko capable ya kukuona, anakuta ke hauna furaha, kuna kitu kinakusumbua. Anakutana na bana wa prisonnier, anawambia mbona leo mumelamuka hamuna nini? Hamuna kuna nini? Banamwambia tuko na ndoto. Biblia inasema siku roho atishukapo wataota ndoto, wataona maono. Donc bakilota ndoto, Joseph akifanya nini? Akitafsiri. Akasema eske mnaweza nielezea ndoto zenu? Mmoja akasema hivi, mi ninapelekaka mvinyo kwa mfalme, nililota na biko narudisha kikombe mu mikono yangu na niko nipeleka. Akamwambia na we mwingine, mimi ninatengenezea mfalme nini? Mikate. Lakini mikate niliona kitunga yule ya nini? Ya kichwa changu. Mandege zilikuwa nafanya nini? Zilikuwa nakula ile mikate. Akamwangalia, akaanja, weye wa mikate, mfalme atafanya karamu yenye taruhusu huyu arudishe kwenye kazi yake. Lakini sasa weye da 3 jours kichwa yako bataikata, mandege zitakula nini? Zitakula hayo mikati, kumbe na ni kichwa ya moto. Weye wa mvinyo ni kurudishwa kwenye kazi.
Ndio.
Lakini utakaporudia kwenye kazi usifanye nini?
Usinisahau.
Usinisahau. Sasa ndabambia hivi, meme mtafsiri aba watu badeni Yesu Kristo. Aba bade ni Yesu Kristo. Huyu mtu mwenye mkate iko yule wa kichwa yake. Yeye njo mkate. Jogisi alipana tafsiri. Alisema niliona niko na mikate kukichwa, mandege zikaikula. Wakamwambia ni wewe. Kichwa kitafanya nini? Itakatiwa, mandege zitakukula. Yesu anasema mimi ni mkate wa uzima. Lakini hii mkate penye banaikulaka ni mandege. Mekusudi ziikule inomba mfalme na njo mwenye aliruhusu akufe. Mfalme aliyeruhusu Yesu akufe ni Mungu. Kusudi karamu yake iwe na furaha. Juu kifo ililetewa mkaramu. Mungu iko na karamu yenye najengwa kukifo ya Kristo. Biblia inasema la loi et les prophètes tous parlaient de moi. Kama ninafungula hiki kidogo, sipendi tu mko nasoma maandiko tu kuisoma tu mnaishia pale. Donc andiko inakuwa kama prophecy, inakuwa kama doctrine na inakuwa kama evangelique. Sasa kwa hii saa nina itafsiri mu prophecy. Aba batu ni Yesu. Lakini kifo ya Yesu itakuwa mkaramu ya babake mfalme. Huyu wa pili ni mvinyo, itarudishwa. Ni Yesu comme vin le Saint-Esprit. Lakini tukifunge. Tukifunge. Siku yenyewe ndakiaka tujue vile. Tukifunge. Lakini ukiona mtu anaanza soma tu andiko vivu na mwambia hapana, achana na vya vile. Unaona, eske mnajua kie Loti ni kiavuli ya Yesu? Ye Loti uzala na wale watoto wake baadaye ni kiavuli ya Yesu. Yesu ni baba mwenye alizala kwa mtoto wake. Me tuachane na vile. Donc itafikiaka siku ya prophétie, tutakiaka tu j'ai un aspect prophétique de l'écriture. Donc yote inaweza hubiriwa tu. Donc ndio maana mtu anaweza gusa kwa Biblia, tunamwambia wewe achana na ile Biblia. Unataka ichafue. Na giso unanjigusa kwa pale unataka ichafue ovyo ovyo. Achayo faa vitu vingine. Ndio maana mtu mwaka sema nitaelewa namna gani nisipo tafsiriwa? Ninaweza soma lakini kutafsiriwa nayo ni kitu kingine.
Donc tafsiri ni ingine na kusoma ni ingine. Maintenant Biblia inasema hivi, weye utakaporudi usifanye nini? Usinisahau. Aliporudi Mungu akacréer sida mu royaume. Tena ndoto inatokea. Oro ndoto iko nakuya kutaka fungulia mwenye hana droit kushimama mbele ya mfalme. Zawadi imulete ifungue mlango ya gereza, inamwambia toka mgereza enda nje. Ikisa mufikisha nje, nasema pana, hautaishia hapa nje, meo si nombo nenda shimama mbele ya mfalme. Haitaishia pale, nasema sasa nitakuinua tena. Sikia, zawadi itakufanyaka haya mambo matatu. Itakuacha kunakuwa localisé. Ya pili, itaélargir limite yako. Ya tatu, itakuimpozaka. Mais sasa kusudi ifikie pale, inombe na komala. Eske kuna mtu amenisikia? Inabidi inafanya nini?
Inakomala.
Inakomala. Sasa mtaelewa hivi, kama Mungu aliona pee kanisa zawadi, Mungu alijuaka ke kuko milango mbele ya kanisa zenye haziyafunguliwaka. Mungu alijuaka ke kanisa iko na konye haiyafikaka, konye haiweze kubalika, lakini kusudi kubaliki aipatie zawadi, zawadi ya Roho Mtakatifu. Itafungula milango ya kanisa. Ya pili, itaongeza mipaka ya kanisa. Ya tatu, itatia Mungu kwenye hakustahili kuitiwa, ataitiwa. Ninawapa mfano. Si musulman akikuwa na kaseri, unakia mombea kanapona kwa jina la Yesu, atapingule Yesu? Ataba anasemaka. Mtu mmoja kule Kinshasa alikuwa anasema, si vous ne croyez pas à mes paroles, croyez quand même à mes œuvres. Nikusema alijuaka ke matendo ayo peke inaweza fanya nini? Inaweza hakikisha mtu. Na ndiyo maana niliwaambia hivi, kama kanisa halifundishwe zawadi za kiroho, ni église yenye kona mipaka yenye haifunguliwe. La pili, kuko kwenye ile kanisa haiweze ingia. Donc kuko vyenye habitashangazaka dunia. Unaona batu bote banaweza kuwa bana dini, batu bote banaweza tupa fimbo chini inageuka nyoka, lakini senye ya Musa tameza zile zote, batafinire kwambia Farao hata tunasemaka ya eji. Nikusema kuko kitu kenye kitadiferasaka vyote, ni zawadi yenye Mungu amefanya nini? Amepea binadamu. Sasa ava nivuke, ndakwambia hivi, burembo ni zawadi, akili ni zawadi, nguvu ni zawadi, santé ya mzuri ni zawadi, kujua kusema ni zawadi, kuzala watoto barembo barembo ni zawadi. Sasa zawadi zinakuwa za mingi. Unaona watu bote banaweza weza masomo, mais watu bote hawezi weza kuandika phrase bien. Batakuwa obligé kwenda tafuta bakujua kuandika nini?
Phrase.
Phrase mzuri. Mtu mmoja alituambia hivi, ukikuwa mtoto wa maskini na uko na akili, tumikisha akili itakuembozaka au cour des grands.
Kabisa. Ni kweli.
Unanisikia vizuri?
Ni kweli.
Uko mtoto wa maskini. Na wewe ukiwa maskini, enda someshea watoto wako kwa maécoles za bien. Baende kutanana na vile biburike vya kukia na magari. Batakia basakunya maziwa na vyote. Bataweza mubituliro, lakini hawezi kuongoza kazi. Batakuwa obligé kurecourir ku Joseph mwenye anajua kufanya macalculs pour que inchi isingie mu défaillance.
Ndio.
Alléluia.
Amen.
Mwende pita kuma mariage zote, ni moya kusa yenye utaweza kutanisha mwenyeko na forme njo amelunga. Mais ni bote benye kameme biko d'abord présentable. Ni kusema beauté ayo peke inafanya nini? Napasula nchi. Ndio maana inakuwa zawadi. Alléluia.
Amen.
Alléluia. Est-ce que mnajua ke na hekima ni zawadi?
Amen. Ehe.
Hekima ni zawadi. Ndio maana acha tufunge pale, lakini wewe mwenye uko na kama uko humu na zawadi X, itunzi, itafungulaka njia, itakuembozaka mubakubwa.
Kuko mwenyiko na zawadi ya commerce, anaweza anja na kalanga nafika musa $1000. Nikusema unakuta yeye vraiment kuko kitu. Na ndio maana shetani anatumikishaka, anapinga na kupigana na zawadi za nzuri. Juu ya nini? Anajua zawadi ambayo imetunzwa, yenye imetengenezwa, ikikoma inabadilishaka historia ya watu. Yenye ilianjaka ingiza Daudi ya mara ya kwanza mnyumba ya kifalme ilikuwa kanini? Gitari. Saulo iko nashikwa na mapepo. Banauliza nani mwenye anaweza saidia huyu? Banasema kuko mtu iko na vitu bide. Iko na Mungu na tena iko na zawadi ya nini? Ya kinanda. Akiimba mapepo zitafanya nini? Mwimbaji mwenye anasema nimpe pesa, nitamwambia haujue zawadi iliyo ndani mwako. Sababu nikikupa pesa nitakupa tu 2000 francs après culte. Lakini Mungu akikulipa atapasua njia zako na atakuikalisha na bakubwa. Niko na mtoto wangu moya anafika Lubiria, njo mara yake ya kwanza uimbaji na mulipa. Bana muita hotel, uimbaji njo nalipa. Frange nyata acha kwa bibi yake, uimbaji njo nalipa. Anafika kule anauliza yule pastor, una jera kaba namna gani? Akamwambia nina balipaka njo vile ni watu wangu biko pale. Akamwambia mi kanisani habanilipe, lakini ninachunga Mungu afanye nini? Anilipe. Na kama leo umeniita ni malipo, Mungu amefanya nini? Amenilipa. Ukiuliza Rose Muhando hakuanjaka mupesa mkorali. Ukiuliza wote walioinuliwa habakuanjaka pesa mkorali. Ils ont servi d'abord Dieu na Mungu akakuwa fidèle kwao. Nilifika Kampala, ninauliza wale bacheza vinanda mnawalipa ngapi? Ilikuwa valere ya 4 chapati. Nikasema ingelikuwa mie kama sasa pokea ile mshahara. Jule ni kunitukana kabisa. Kisa maliza gitari panakupatia pesa ya nini? Ya chapati 4. Si afadhali ninapatia Mungu deni. Kwa msani nikisampatia deni, ninamwambia siku gani mtu alikupa deni na ukakosa kumlipa. Unajua wapendwa, siku yenyewe ndarudi juu kwenye mlima wa Bwana inabidi tujifunze kutumikia Mungu. Donc nitakuja kuwafundisha kutumikia. Hii leo kama unaweza niona na nifurahia, kuko sacrifice yenyewe nisakafanya. Imaginez depuis 1996 niko nafanya hii kazi. Nilikuwa napiga ngoma, nilikuwa natengeneza ngoma hizi, ninatiako mangozi, lakini mkanisa na sijiweke muko pesa. Ni leo sasa Mungu ananja fanya nini? Ananja nilipa. Nikisha zawadi kufanya nini? Kukoma. Tuko na watu banye biko na matatizo. Mama, Mungu anakupa zawadi hata kupigile ngoma. Kuwa tu mwaminifu pale, ambia Mungu niko hapa, nikumbuke. Utaona maisha inabadilika Huu Mungu.
kabisa.
Kwa patron babie ni Mungu. Le vrai patron ninabambia ni nani? Ni Mungu. Na kweli hajawahi kubaki na deni ya binadamu. Na tena we haujui njia yenye Mungu atafungulaka. Ni njia zenye hauzani. Kazi ya kwanza nilipata juu ya kuombeana. Jili ya chaka na kwa ajisi. Ninaombea mama, anaona muujiza, anaenda na nimero yangu. Après 4 ananita, mtumishi ungali Butembo? Namwambia ndio ningali Butembo. Asa, leo leo utoke na uende ku kliniki uende igere. Mais yenye nikutanishaka na ilikuwa kanini? Prière. Après prière, téléphone. Téléphone gera. Donc Mungu anafanya nini? Anaweza yote. Zawadi, mwache nibambie hivi. Kama mnaona makanisa hazikufundisha juu ya zawadi, ni mtego ya shetani. Shetani alijuaka kwenye zawadi za kiroho zitabeba kanisa. Mena akaficha ile siri yenye iko pale. Jo akaona kanisa istanyi, kanisa isiendelee. Zawadi inaongeza mipaka ya nani? Ya mtu. Oui, mnaona leo nimejulikana hapa. C'est à travers l'évangéliste Daniel. Relation yangu na yeye ilikuwa zawadi. Kwa ile saa ilianjaka kumanguruwe, lakini leo inakuwa muevangeliki. Na mie leo niko na konyali ni safi ka kwenye haya fikaka. Kwenye kuna siku nitamwambia enda fanya kazi ya Mungu. Na yenye ilinifikisha Kampala, nilishukuruku Mungu. Haiko jamaa yangu.
Haiko pesa yangu. Nilipofika Bunia, ninafundisha habari njema yenye haina unyanyasi. Mtu akaniambia yenye nitakulipa uende mkonesansi yangu Kampala. Nikisema aliona niko na kitu. Na kweli Mungu niko namuona akinibeba nyumba kwa nyumba. Juu ya nini? Zawadi. Na wenda kwambia zawadi ifanye nini? Ifungue njia mbele zako. Na kweli zawadi itafungua njia mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Kama ni watoto, baongeze mipaka yako. Kama ni akili, iongeze mipaka. Donc lote lenye Mungu amekupea lifungue milango mbele zako. Sasa uzitunze. Haleluya. Zawadi tatu ya kanisa. Zawadi tatu. Mbele niongee juu ya zawadi ya roho. Zawadi ya kwanza ni Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, mwanamke ungelijua zawadi ya Mungu ya mwenyeko nakwambia nipe maji, ungelikuwa tayari umemwambia wewe njoo nipatie maji. Mwache niwaambie hivi, Yesu ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu mu maisha ya mwanadamu. Na Yesu anapoingia kama zawadi, afungue milango. La pili, aongeze mipaka, na ya tatu akuikalishe mubakubwa. Haba kumbe kudunia kweshe kuko batoto batoto. C'est le proverbe inasema itakubeba ikuikalishe na banani na manake kudunia kuko na batoto. Senye biko naongea juu ya bale batoto ni batoto kipesa, kiakili, kielimu na munjia zote. Donc unakutanisha mtu bakifanya reunion ya famille ya kuuza mbuzi ni deza. Ile haiko place yako. Place yako ni au cour des grands. Mu cour des grands. Hakuna mwenye amenisikia vizuri. Ninasema hivi, place yenu haiko mu badogo badogo, lakini place yenu ni mu cour des grands. Biblia inasema hivi, hamutakuwa mikia, lakini mtakuwa nini?
Kichwa.
Sikia, kama kuko kitu kimekatalia mchungu wako, enda kifukuzamo. Kuko nguo yenye sakatalia kumwili yako, ifukuze. Kuna madeni mekatalia kuwe, fukuza. Kuna marafiki hawaongezi, fukuza. Kwa nini? C'est au cour des grands tutaikala. Na nakwambia sasa, unaweza ikala na bakubwa bila kuprendre decision nao. Lakini Biblia inasema Mungu atakufanya uamue pamoja na bakubwa. Usikuwa nenda kukilio wenje wa kukata makuni. Et toi aussi vanaweza kukonsulte. Na una kuyu unasema neno. Senye banatata tafuta bakuhakisha moto habatenda kuita. Juu ya nini? Uko au cour des grands. Na ndabambia il faut kutembea sawa bakubwa. Nilikuwaka na babangu Prophet Ariel. Alikuwaka na maono ya kwenda États-Unis d'Amérique. Siku moja nikakuta kwake chifoto cha building. Ananiambia se frère mon fils, kule njo nitaenda kaikala. Namwambia kubifoto ati par la foi kule njo kwenye nitaendaka. Akauzaka diplomate na njo nyana nja tembea naye. Ase niko najifunza gisi ndaendaka Ameriki. Maneno ya imani haistahili watu wa akili. Okay. Bapendwa, senye nanjongea tu maneno ya imani haistahili ba intellectuel. Ba intellectuel tu na batabipinga. Tuna senye batabambia tena unatazaliwa tu. Natairudia mtumbu. Oh, tena ninataka ita pesa. Ziko wapi? Ananja tembea na diplomate na kwa isa iko États-Unis d'Amérique. Donc imani sa vala nini? Isa vala mwili. Nilikuwa na mwingine baba mwe vijinake Basila. Alikuwa ka grand réparateur hapa Butembo na anakuwa na haikoto hivi mu masikio. Okay. Basila naye na ananiambia mie papa ndendaka Bulaya. Na leo iko Bulaya. Nikusema mwache kukuwa naangalia tu kulingana na macho. Biblia inasema tunaishi kwa imani na kwa imani tutafanya nini? Tutaishi.
Kabisa.
Mimi ninapohubiri maneno haya Ninaishiki hapana kama mwenye kuona. Na nikishindwa ninajua kesho ndaweza. Paske mwenye imani anapimaka tu. Mwenye imani anafaka nini? Anapimaka. Akishindwa anaenda uliza bwanake, sasa nilishindwa juu ya nini? Anamwambia cette sorte de démon zinatokaka tu kwa kuomba na kwa kufanya nini? Asa kesho ndafunga manaki.
Basi.
Na ndiyo maana mimi kwa imani ninapima mambo yote na ninaweza.
Amen.
Kwa nini? Siishi kwa kuona, lakini naishi kwa imani. Na imani ni zawadi kubwa. Ndabambia hivi wa kanisa, hauna lolote, hauna voiture, ita watoto wako bambie mukie natabapa magari. Ah, tunanishangalia. Nabambia watoto mkuye natabapa magari. Wakwambia mama magari iko wapi? Unabambia hivi, hamkusoma kwamba atakayeheshimisha baba na mama Mungu ataongeza miaka yake. Ni kusema niko na neno la kukubariki na gisi naweza kuwa na neno la kukulaani. Tangu leo ninataka kupa magari. Siku yenye Israeli alikuwa kanainua watoto kuwatosha Misri, alikuwa yeye peke nasa tokako. Sema hivi, ninajua nitafariki, lakini Mungu atafanya nini? Atawakumbuka. Msiachake mifupa yangu huku, muende nayo. Alikuwa kanaona wametoka, alikuwa kana na imani ke Mungu mwenye niko natumikia haezi acha kizazi kyangu kibakie munini muutumwa, na mie siweze zikiwa Misri. Anasema ntakufa, Mungu atawapandisha, mutaenda. Wewe chukua wale watoto, anja Kahindo. Tangu leo mimi mama yako niko kuhani katika nyumba hii, ninatabiri. Kama sikuvalaka desiper, wewe uvalake 100. Ninatabiri juu yako. Kama sikuzaa maparsele tatu, wewe uza 10,000. Unaenda kumwingine. Kuna niangalia tu hivi. Donc, kwa nini? Sababu inabidi tupane mambo kwa imani. Hata Yesu ye peke senya alikuwa kanasema à commençant en Jérusalem, à Judée et partout dans le monde. Haikuwa kama maneno ya imani. Bangelimuuliza tutaenda namna gani? Partout dans le monde kuko fasi ya kwenda mu mabato, kuko fasi ya kwenda mu mavyo, tutafika namna gani? Nawaambia amono mutaendaka partout dans le monde. Kanisa, mwache niwaambie maneno ya imani ni zawadi. Na ndiyo maana naambia mtu mmoja hivi, zawadi ya Mungu ifungue mlango mbele yako. Jambo la pili, zawadi ya Mungu ipasue njia zako.
Amen.
Jambo la tatu, zawadi ya Mungu ikuimpose au milieu des grands dans le nom de Jésus.
Amen.
Parce que Jésus etake zawadi ya Mungu ndani ya maisha yetu. Kama haongeze mipaka yetu, pourquoi tulimwamini? Mimi ninajua Yesu. Kuko mtu mwana anakutanana na yeye, anamwambia kijana, umepona, toka mu village enda mu ville. Sema sasa mele andiko. Ule garçon angelimuuliza sasa, Yesu ndaenda mo babangu iko ayo wapi? Ndaenda mu ville, shangazi yangu iko ayo wapi? Anamwambia mie nimesema toka mu village uende wapi? Mu ville. Nikusema deja Jésus kule mu ville alitiaka ko ma connexion zenye zitapokea ule garçon na zenye zitamtendea yote. Na ndio maana na wewe kwa jina la Kristo, inawezekana ulishindwa, inawezekana usajaribu, mais Jésus comme zawadi ya kuongeza mipaka, ninatabiri leo juu yako, Yesu aongeze mipaka katika jina la Yesu Kristo, nous prions. Amen.
Amen.
Juu ya nini? Inabidi Yesu kama zawadi iongeze mipaka. Na kweli haingelikuwa Yesu kama tuko banalu katikati yetu, kama kuko benye biko na makarido. Mnaona? Sasa kwa ajili ya Yesu alisafunga karido mbele yako, akakupa heshima, akakutosha usikuwe munaru, akakufanya muombaji. Paulo anasema msishangae na msizarau wale watu, na sie tulikuwa kasawa nabo, lakini kwa ajili ya Kristo tumeeshape. Na ndiyo maana ndabambia tulieshape wapendwa. Na sie kama tuko na vala hapa, unaenda shimama kutala watroasa pale, mie hapana, mie hapana, mie hapana. Me kwa ajili ya Yesu hawezi fika kule. Juu ya nini? Alianzisha kazi njema ndani mwako, Ataifikisha hadi utimilifu. Na wamekuambia alitiwaka mkombozi wako kabla misingi ya dunia haijafanya nini? Haijawekwa. Na ndiyo maana atakutendea mema. Zawadi ya Mungu inanitosha mimi. Huyu Kristo ananitosha mimi. Na kweli mtu mmoja akamwambia se Yesu, we ninajuaka kwenye huko Lazaro hawezi kufa. Ni juli kwa absent. Njili acha Lazaro nafanya nini? Anaku. Lakini weye ungelikuwa Lazaro angelifanya nini? Hangeli. Yesu akamwambia nisakuya, nisakuwa hapa. Ndaambia mtu mmoja hivi, Yesu haiko tena voyage, mais iko maintenant à toi et avec toi. Na ndiyo maana acha zaruba iendelee, lakini hatutazama.